Jipatie Amani Moyoni, sura ya pili. Kristo hitaji la mwenye dhambi. Hapo mwanzo binadamu alipewa uwezo bora na akili timamu. Alikuwa mkamilifu katika umbo lake, naye akawa katika hali patanifu na Mungu. Fikra zake zilikuwa safi na makusudi yake yakawa matakatifu. Lakini kwa ajili ya kutomtii Mungu, uwezo wake uligeuka ukawa mbaya. Ubinafsi ulichukua nafasi ya upendo. Kupitia kutenda dhambi, asili yake ilikuwa dhaifu kiasi kwamba ikawa vigumu kwake kwa nguvu zake mwenyewe kupinga nguvu ya uovu. Alifanywa mateka na Shetani, naye mwanadamu angalikuwa katika hali hiyo milele kama Mungu asingeingilia kati. Ilikuwa nia ya mjaribu kuyapinga maazimio mema ya Mungu katika kumuumba binadamu na kujaza dunia ubaya na ukiwa. Na hatimaye angelisema kwamba mabaya hayo yote yaliyotokea ni kwa ajili ya kazi ya Mungu katika kumuumba binadamu.
Katika hali yake ya kutokuwa na dhambi, mwanadamu alikuwa na furaha katika kuzungumza na yule ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Kolosai 2:3. Lakini baada ya kufanya dhambi, mwanadamu hakuweza kufurahishwa na hali ya utakatifu, naye alitaka kujificha mbali na macho ya Mungu. Hata sasa hiyo ndivyo hali ya moyo usioongoka, haupatani na Mungu, tena hauna furaha katika maongezi naye. Mwenye dhambi asingeweza kuwa na furaha mbele ya Mungu, angewaepuka watakatifu. Kama angeweza kuruhusiwa kuingia mbinguni, asingekuwa na furaha huko. Roho isiyo na upendo wa kichoyo inayotawala na kila moyo unavyoshawishika kwa upendo usio na kikomo vingegusa roho yake, fikira zake, mambo anayoyapenda, nia yake, vyote hivi vingemfanya mwenye dhambi kuwa mgeni kabisa kati ya wateule wa Mungu. Angekuwa hawezi kulingana nao. Angeona mbingu kama ni mahali pa mateso. Angetaka kujificha mbali na ugo wake, yeye aliye nuru na furaha ya watakatifu wa Mungu. Wabaya hawatazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu ya amri kali ya Mungu isiyo na maana, bali watazuiliwa kwa kuwa wenyewe hawana tabia inayopatana na hali ya mbinguni. Utukufu wa Mungu ungekuwa kama moto wa kuwateketeza. Wangekaribisha uangamivu ili kwamba wafichwe uso wake yeye aliyekufa kuwakomboa watu. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeanguka. Mioyo yetu ni miovu, nasi hatuwezi kuigeuza. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Ayubu 14:4 na Warumi 8:7. Elimu, ustaarabu, kujitawala nia, kujibidisha, hivi vyote vina mahali pake katika maendeleo ya mtu, lakini katika hali hii ya uovu haifai lolote. Pengine vyaweza kumfanya mtu awe na mwenendo mzuri mbele ya watu, lakini haviwezi kugeuza moyo wake, haviwezi kutakasa chemchemi ya maisha yake. Kabla wanadamu hawajabadilika kutoka dhambini kuelekea utakatifu, lazima kuwe na uwezo unaotenda kazi ndani, maisha mapya kutoka juu. Uwezo huu utokao juu ni Yesu Kristo. Neema yake tu ndiyo iwezayo kupuliza uhai katika mtu ambaye ni mfu dhambini na kumfanya afurahie mambo ya Mungu ya utakatifu.
Mwokozi alisema, mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani asipopata moyo mpya, matakwa mapya, nia mpya zenye kumuongoza kwenye uzima, hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 fungu la 3. Mawazo yale yanayoongoza mtu kudhani kuwa anaweza kuendeleza mema ndani yake ni uongo uletao mauti. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na Yohana 3 mstari wa 7. Imeandikwa juu ya Kristo, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tena hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yohana sura ya 1 mstari wa 4 na Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Haitoshi kuona upendo wa Mungu, ukarimu na tabia ya huruma zake. Haitoshi kutambua hekima na haki ya sheria yake, kuona ya kwamba misingi yake ndiyo kanuni ya upendo wa kale na kale. Mtume Paulo aliyaona hayo yote aliposema, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, Torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Lakini aliongeza kusema kwa uchungu wa moyo na wazo la kukata tamaa, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Warumi 7 mstari wa 16, 12 na 14. Alitamani usafi na haki ambavyo yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kufikia, na akalia, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Warumi 7:24. Hicho ni kilio cha watu wote wenye mizigo mizito mioyoni mwao, wote walioko katika ulimwengu. Lakini kuna jibu moja kwa wote: tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29.
Kwa mifano mingi, Roho Mtakatifu amejaribu kuelezea ukweli huu na kudhihirisha kwa mwanadamu ambao wana shauku ya kuwa huru na mzigo wa hatia. Yakobo alipokimbia kutoka nyumbani kwa baba yake baada ya kutenda dhambi ya kumlaghai Esau, alilemewa na hisia za hatia. Mkiwa na aliyetengwa na jamii, alitengana na yote yaliyofanya maisha yawe yenye maana. Wazo moja zaidi ya mengine ambalo lilishinikiza roho yake ilikuwa ni hofu ya kwamba dhambi yake imemtenga mbali na Mungu na kwamba mbingu ilimwacha. Akiwa na huzuni, alilala chini juu ya udongo mtupu. Alizungukwa na milima mitulivu na juu yake mbingu ziliangazwa kwa wingi wa nyota. Alipolala usingizi usiku ule, akaota ndoto, akaona nuru ngeni ikimzunguka, ilionekana kana kwamba tambalale. Alipolala palikuwa na ngazi iliyonyoka moja kwa moja mpaka kwenye malango ya mbinguni. Akaona malaika wakipanda na kushuka juu ya ngazi hiyo, na kutoka juu sana akasikia maneno ya Mungu yakimtia moyo na kumfariji. Ilidhihirishwa kwa Yakobo kile kilichokidhi mahitaji na shauku ya nafsi yake, yaani Mwokozi. Kwa shukrani na furaha aliona njia iliyofunuliwa ambayo yeye mdhambi aweza kurejesha ushirikiano wake na Mungu. Ngazi hiyo ilikuwa mfano wa Yesu ambaye ndiye kiungo cha pekee cha kumuunganisha Mungu na mwanadamu. Huu ndio mfano Yesu aliyoutaja alipozungumza na Nathanaeli akisema, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yohana 1 mstari wa 51. Katika maasi yake binadamu alijitenga mbali na Mungu. Dunia ilitengwa mbali na mbingu kama kwa shimo kubwa. Hakukuwa na mawasiliano. Lakini kwa njia ya Yesu mbingu imeunganishwa na dunia tena. Kwa ajili ya maisha yake yeye ustahili, Yesu amejenga daraja lililofunika shimo lililotengenezwa na dhambi, ili kwamba malaika wahudumuo waweze kuwasiliana na mwanadamu. Kristo humuunganisha mwanadamu aliyeanguka katika udhaifu wake na kutojiweza kwenye chanzo cha uwezo usio na kikomo.
Iwapo wanadamu wanadharau chanzo cha tumaini na msaada kwa jamii iliyoanguka, ndoto za maendeleo yao ni bure na bidii zao zote kwa ajili ya kumuinua mwanadamu ni bure. Biblia husema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Yakobo 1:17. Hakuna kupata tabia bora bila msaada wake, na njia ya kumfikia Mungu iko kwa Kristo peke yake. Asema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 fungu la 6. Moyo wa Mungu huwahurumia watoto wake wa duniani na kuwapenda kwa upendo mkuu hata kuliko mauti. Alipomtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, Mungu alitoa mbingu yote katika zawadi moja. Maisha ya Mwokozi hapa duniani, kufa kwake, maombezi yake kwa ajili yetu, huduma ya malaika kwetu, utetezi wa Roho Mtakatifu, Baba Mungu ambaye hufanya kazi juu ya yote na katika yote, upendeleo usiokoma wa viumbe vya mbinguni, hao wote wanashughulika kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Oh, hebu tufikiri dhabihu ya ajabu jinsi ilivyofanywa kwa ajili yetu. Imetupasa kufahamu kazi na bidii inayotendwa na mbingu katika kuwarejesha na kuwarudisha waliopotea nyumbani kwa Baba. Mungu alitupa sababu zenye maana na misaada mingi yenye nguvu zaidi sana ambavyo vyaweza kutuvuta tumfuate Yesu. Thawabu zinazomngojea yeye ashindaye ndizo ajabu: ujira wa kutenda vyema, furaha ya mbinguni, ushirika wa malaika, kuongea na kupendana na Mungu na mwanawe, kuinua na kueneza nguvu zetu zote milele na milele. Hayo yote siyo mambo mazito yanayoifanya mioyo yetu imtumikie Muumbaji na Mwokozi wetu kwa upendo wetu wote?
Kwa upande mwingine, hukumu ya Mungu iliyotangazwa juu ya dhambi, upatilizo usioepukika, udhaifu wa tabia zetu, uangamivu wa mwisho, haya yote yanaelezwa katika neno la Mungu ili tusimtumikie Shetani. Kwa nini tusijali rehema za Mungu? Mungu afanye nini tena? Hebu sisi wenyewe tuwe na uhusiano mwema na yeye aliyetupenda kwa upendo wa ajabu. Hebu tujipatie uwezo unaotolewa kwa ajili yetu ili kwamba tubadilishwe kuwa katika mfano wake na kurejeshwa katika ushirika na malaika wahudumuo pamoja na upatanifu katika ushirika wa Baba na Mwanawe.